Sasa tunafika kwa the main market of Makuyu. Ndio hili.
Kwa hapa kuna avocado, kuna forestry, kuna engineering, central stores na workshop.
Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
And in today's video, we visited the most requested town. After dropping the Ngoliba vlog, we asked you guys to recommend which town you want us to visit next. And majority of you recommended we visit Makuyu, which is located in Maragua constituency, yet again in Murang'a County. Makuyu is very strategic. Yani hii place iko green, ni safi, alafu it's very fertile. This is the first town in Murang'a County tumevisit yenye majority of the residents wanapanda mangoes, kama tu ile place tulikuwa tumevisit last time Ngoliba. It is located near Kenol. Hii place ni kubwa sana. Personally sijaisikia place inaitangwa Makuyu, hata nilikuwa nashangaa Makuyu iko wapi, lakini after visiting this place ni kubwa sana. So we took you through the entire town center of Makuyu. We took you to the interior parts mahali wanapanda, yani kuko na black cotton soil. Sijui ama inaitangwa aje?
Black cotton soil.
Hiyo ndo iko hiyo area, watu wengi huko ni wakulima. Town center iko bustling with activities, iko na stalls, iko na soko yenye tuliwapeleka. Though soko hii si kubwa ukicompare na zile area zingine tumewapeleka Murang'a. Alafu kitu ingine about this place, iko na infrastructure ingine poa sana. So with that said and done, sit back, relax and enjoy as we take you to Makuyu, located in Maragua constituency, yet again in Murang'a County in the great Republic of Kenya. Finally tushafika Makuyu. This is the first time tumepitia hii njia. Hii njia inatoka Nairobi mpaka side za Kirinyaga, Meru. So sit back, relax and enjoy as we show you how Makuyu, located in Maragua constituency, inakaa. Hello guys and welcome back to Robinson Adventures, your go-to channel for exploring the hidden gems of Kenya and beyond. Today we are taking a trip to a small but vibrant town located just 66 kilometers from Nairobi city center, Makuyu, located in Maragua constituency, Murang'a County. Join me as we explore what makes this place special. Makuyu is a charming town that sits right beside the Nairobi-Embu Highway, making it a key stop for travelers journeying between Nairobi, Embu, and even Meru. The strategic location means that this town is well connected, with easy access to major cities and towns in central Kenya. And did you know Maragua constituency, where Makuyu is located, has a population of approximately 160,000 people? The area is rich in culture and history, and today it's led by Honorable Mary Wamaua, the current Member of Parliament for Maragua constituency. Now let's talk about safety. Makuyu is a peaceful town, and the presence of Makuyu Police Station ensures that the area remains secure for both the residents and visitors. It's great to see that there's a strong sense of safety in this tight-knit community.
Now let's head to the heart of Makuyu, the town center itself. The town has some excellent infrastructure. Most of the roads are paved with marrum, making travel around the area easy and comfortable. Whether you are walking or driving, you'll notice that almost the entire town is connected by well-maintained roads. In the town center, you'll also find small shops dotting the streets, alongside small sokos where locals sell fresh produce. There's also a larger open-air market where you can experience the hustle and bustle of daily life in Makuyu. This is where the community comes together to trade, interact, and make a living. But what really caught my eye is how green the town is. Everywhere you look, there are trees lining the roads. The town has a natural charm with an abundance of greenery that adds to its peaceful atmosphere. Moving a little further from the town center, the scenery changes to farmland. Here, the landscape is dotted with fields where locals grow bananas, mangoes, and a variety of vegetables. The fertile land in this area allows farmers to produce some of the best crops, and the community thrives on agriculture. The banana and mango trees in particular are a common sight in the interior parts of Makuyu, adding to the tropical feel of the region. Makuyu is also served by a railway line that passes through the town, boosting its connectivity and adding to its strategic location along the key transport routes. And for families, the town is home to quality educational institutions. One of the most prominent schools is Makuyu Boys High School, known for its academic excellence. There's also Makuyu Girls High School, where girls from across the region come to receive a solid education. These schools play a big part in shaping the future of the youth here. Makuyu might be small in size, but it's fairly clean compared to other towns of its size.
The streets are well maintained and it's clear that the locals take pride in keeping their town neat and tidy.
Haya, sasa tunafika kwa the main market of Makuyu. Ndio hili. Haya, acha tuoneshe vile inakaa. Tunakaa tunaweza pata. It's just an open air market. Haina vitu nyingi. Alafu unaona huko chini kuko na msikiti. Na watu wanauza tu nguo na vyakula kidogo. I guess ni kama tumemaliza ama hakuna? Pale hivyo chini ni msikiti inaitwa Rahmatullah Suleimani Jamia Mosque. I guess hii ndio town ya kwanza tumeenda Murang'a County iko na soko kama hii ndogo kiwango hiki. Haya, na huku chini I guess huku kuna miwa nyingi. Inaonekana soko ya Makuyu iko na miwa, walaji wa miwa.
Walaji wa miwa.
Huku miwa ziko kwa wingi. So I don't know. Alafu bado huku chini kuna kuko na bukla nyingi sana. There's a lot of bars down here. And very old Kenyan building designs. Murega.
On a Sunday, Makuyu Town Center can feel almost deserted, with many locals traveling to nearby areas or spending time with their families. The once bustling market area can seem surprisingly quiet. So there you have it, Makuyu, a small but vibrant town located in Maragua Constituency, Murang'a County, with its beautiful landscapes, strategic location, excellent infrastructure, and friendly community. It's a place that should definitely be on your radar next time you are in central Kenya.
Tumetoka tao, tumekuja hii area ndo tunashanga huku kuna kani kama ni paa kama ni nini?
No, no, no. Hii ni kampuni kwa kampuni.
Kampuni ya nini?
Iko na vitu mingi sana.
Kama ni naona ni kama wameandika sijui Hippos.
No. Hizo sasa ziko kwa damu zao.
So ni like ni kampuni ya kufanya nini?
Sasa hapa tuko Horticulture West. Kwa hapa kuna avocado, forestry, kuna engineering, central stores na workshop. Side ingine kuna avocado pia, kuna division ya macadamia.
Oh, so tuseme ni ya ukulima, ni area ya kufanya hizo.
Yeah, horticulture ni nini?
Okay, Nilikuwa nafikiria maybe ni kitu like kama mtu anaweza kuja kuangalia.
Azizi.
Haya, tumeshukuru.
Poa poa.
Asante.
Finally tushamaliza kuzunguka the whole entire of Makuyu, na nyi wenyewe mmejionea the town is very beautiful, iko green sana. Alafu kitu ingine imenifurahisha sana ni infrastructure, both inside the town center na bado huku interior. Kama sahii mahali tuko karibu na Makuyu St John's Makuyu Academy, na nakwambia wako na lami ingine poa. Yani hii place in terms of infrastructure iko poa sana. Alafu tena iko so strategic, iko karibu sana na Kenol, iko karibu sana na hii barabara ya kwenda Kirinyaga, sijui inaitwaje, comment down below. Ni Nairobi Sagana, ni Nairobi Meru, I don't know. Alafu kitu ingine, hii place hoteli ni kidogo sana. Yani tunazunguka tukitafuta place ya kukula but tunapata tu bar. Bar, yani bar ndo ziko mingi sana as compared na hoteli.
Yaani huku wana raise the bars hadi kuliko the hotels manze.
So Makuyu ni kubwa kiasi juu ni ka stretch kutoka mahali tuliingilia, kuko na kasenta kako karibu na lami, kuko na senta iko hapa katikati, alafu bado kuko na huku interior.
Poa sana, ukoaje?
Niko poa.
Unauzaje watermelon?
10.
10.
Eh.
Tupe. Naweza kulipa na Mpesa?
Eh.
Sawa. Tumezunguka huku tukitafuta hoteli.
Leo wafunguaji.
Yeah, wafunguangi?
Lakini iko na hoteli iko pande hii ya soko.
Ile inaitwa Wadan.
Kwa ndani.
Tumepata imejaa.
Umepata imejaa? Hizo zingine wanafunguanga mama. Hiyo ndio anafunguaga kila kila.
Kila wakati. Oh, na soko ni iko hapo hivyo nyuma. Oh, but ni ndogo.
Ni ndogo.
Leo ni siku ya soko ama siku ya soko inakuwa siku nyingine?
Ni Sunday tu. Ilichukuliwa ikaenda Shumbu. Shumbu ndio iko na soko.
Ilitolewa hapa ikapelekwa Shumbu.
Ilikuwa watu wengi walikuwa wanatoka huko Shumbu wanakuja hapa.
Oh, Shumbu iko wapi?
Shumbu kwa pande hii.
Huku kuna kaa poa.
Si kubaya.
Mtu anaweza pata shamba.
Sasa ukisema utatafutiwa.
Yeah. After kuzunguka for like 1 hour, finally tushapata place ya kukula. Tumeitisha chapati, kabichi na dengu. Hiyo tu ndio the only food iko, so hatukuwa na option nyingine. Mom. Unasaidia na chai bado? Ndio hizo zimekwisha wasili, chai, kitoweo ya dengu, viazi, chapati na kaa hivyo. Tumechoka, tumezunguka sana. Hii ni ile unasikianga mixture ya kila kitu. Viazi, githeri, mchele, chapo. Ya leo haislap vile.
Ni kama kataa, lakini imekataa.
Hata hiyo chai bana iko na maziwa kidogo sana. Food a 4 out of 10.
Yote ilikuwa kwa
Lakini iko very affordable kwa sababu hii sahani yote pamoja na chapati ni 50 bob. Can you imagine 50 bob? Chai ndo sija confirm but I'm sure ni kama 10 bob. So yote ni 60 bob. Typical kibandasi.
Nakata tu yote. Maji mazuri.
Tumeshukuru sana.
Karibu.
Hizo chapo zilikuwa fine kabisa.
Thank you.
Niulize, huku kuna kona nyumba za kukodisha, kurent?
Kurent.
Zinaweza kuwa zinatoka bed sitter ni kama ngapi hivi?
Sita haiwezi kuwa beyond 10 huku hapo tano.
Beyond 10. So iko down kabisa.
6.
Na ni place iko na maji? Oh.
Huku maji iko fine.
Iko maji?
Maji iko
Fresh.
Kuna yote double salty na ile fresh.
Oh, kuna salty na fresh. Nimeona ni town nyingine poa sana, kuko green, kuko na soko.
Uko sawa.
Hakuna shida yoyote. Na nini ni tangu aje ukitaka kupanda gari unapandia wapi?
Gari ni hapa tu. Unaona hii barabara.
Kama uko Nairobi.
Uko Nairobi. Ukiwa huko tao.
Ukiwa tao.
Ukiwa tao hapo OTC.
OTC, oh, OTC.
OTC kuna gari ziko hapo chini. Zinajiita MTN, zinapita hadi hapa kwa hii barabara MTN sako.
MTN. Oh, but shamba huku ni expensive.
Bado haijaenda sana.
Yeah, 50 by 100 ni kama ngapi?
Itategemea kama unaweza pata hapa karibu kwa barabara 3, 3 ama 2.
3 million, 2 million. Ah, ni poa. Na lakini security iko fine, hakuna issue huku.
Security iko sawa. Naga hizo vituko vituko hatusikii.
Mpaka usiku. Ah, tumeona hii town iko poa sana. Tumeshukuru sana.
Thank you.
Haya, asante.
Karibuni. Baki fiti. Sawa.
So tushamalizana na Makuyu. I hope you've enjoyed the video. If you did, don't forget to hit that like button. Don't forget to share this video. Na kama tu vile mlifanya last time mkasuggest hii place, don't forget to suggest ni mtaa gani mnataka tuwapeleke next. And with that said and done, see you in the next one.